Kigawanyo kingine cha watu wanaofanya mujahara, hum alladhina yartakibuna almunkarat, ni wale wanaofanya maovu, dhambi mbalimbali, amama nnasi jiharan naharan, wanafanya uovu mbele ya watu mchana kweupe, wazi wazi, hawaogopi. La haya lahum min Allah wala khajal min ibadillah, hawana haya ya kumwonea Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawana uoga wowote wa kuonekana kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha lahu suwarun kathira, na kigawanyo hiki katika mujahara kina sura nyingi sana, kina sura nyingi. Watu kufanya madhambi mbele ya watu, jambo hili lina aina nyingi sana. Min suwarihi wa huwa a'zamu suwar idharu shirki billah wal kufr bih, ni kudhihirisha ushirikina na jambo la kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki kudhihirishwa wazi wazi, kutangazwa kidawa, kwa mdomo, katika mitandao, bali na kupambiwa kwa aina mbalimbali za sifa na vyenye kuvutia. Hii ni miongoni mwa aina ya mujahara. Hakuna asiyejua kwamba shirki ni haramu, hakuna asiyejua kwamba shirki inaharibu dini kwa asilimia ambazo hakuna dhambi yoyote inaweza kuharibu dini kama shirki. Kuifanya hadharani na kuitangaza, jambo hili ni a'dhamu suwari almujahara, ni sura kubwa kabisa ya kudhihirisha madhambi. Na katika sura za aina hii ya mujahara ni wujudu saharati wal arrafin wal kahana wa dhahabu nnasi ilaihim, ni kupatikana wachawi, waganga kama wanavyoita, wapiga ramli na makohani, kupatikana katika jamii zetu, wakaweka ofisi zikatambulika katika jamii zao kwamba hapa kuna ofisi ya mshirikina fulani, mchawi, kohani, mganga, na watu wanaenda katika ofisi yake. Hili ni katika mujahara, mnadhihirisha wazi wazi namna gani mnavyoikubali shirki, shirki ambayo inaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa lubsu tamaimi, kadhalika kuvaa hirizi ni katika aina ya mujahara. Kuvaa hirizi ni ushirikina, lakini kwa masikitiko watu wanazivaa na wanatembea nazo mabarabarani, haogopi kuonekana. Kwa nini? La haya lahu min Allah wala khajal min ibadillahi almu'minin, hana haya na Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu wake, wala hana uoga wa aina yoyote kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anadhihirisha uovu mbele yao.